Hey, siku iko, siku iko, siku iko, Mungu atapiga tu tik, nitatoka tu hapa. Ipo siku, Mungu ipo siku, ipo siku. Eh? Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima na ngo.
We, Ja MJengo.
Hey, karibu. Ah, bosi.
Uko namna gani? Eh, uko aje?
Na kumbe ulikuwa unakuja ni leo ama?
Eh, Ja MJengo. Uko aje?
Habari ndugu yangu, karibu kwangu.
Uko salama?
Welcome to my humble home.
Ati humble home.
Hey,
Hii bado unaita humble home.
ni very humble.
Sasa hii ni meza meza umeleta ya kimataifa.
Yo, site iko aje? Jana sikuingia job. Hii ni site ni
Umeanza kuleta kiburi kwa kazi.
sio kiburi. Jana nilikuwa na mambo ndogo ndogo ya hapa na pale.
Oh.
You know I'm a family man.
Okay.
Shughuli zingine unajua hii Nairobi pia usiweke kazi mbele sana ya mtu kushinda yako. That's the truth.
Ja MJengo, hiyo ni kofia yangu ya nini ya kazi, si ndio? Hiyo ni ya site.
Hii ni ya ile site. Si nilikuja nayo but si ati nimekuja ati ni kwa ubaya
Ulikuja nayo. Unajua vitu zangu zimeanza kupotea kwa mjengo za mjengo. Unajua hivyo?
Bosi, sasa wewe ukikuja kunitembelea unasorora tu.
Eh? Sasa mimi nivae kofia tena uvae. Tumeanza kuvaliana vitu.
Niliona kuna vile imebiti, unaona hapa imepasuka, nikaona bosi haezi vaa ndio nikakuja nayo.
Sasa leo Ja MJengo niko na
Hii yenye umekuja kuniona leo najua kuna mazuri. Nyama lazima inukie kwa hii nyumba. Watu pia wajue yenyewe, nyumba usidharau nyumba, kuna kitu inaweza pikwa tamu kushinda hata majirani.
Eh? Hii bado ni nyumba. Hii bado ni nyumba.
Hii bado ni nyumba aje? Hii bado ni nyumba aje bosi?
Ja MJengo, hii ni maisha gani unakaa sasa?
Sasa maisha. Kwani nini Kwani si nimekuja huku, nimedhani umekuja hapa tupange kazi, tena maisha yangu inaingiana wapi?
Hii ni maisha gani unakaa sasa? Ha? Hapana, hii ni maisha gani unakaa Ja MJengo? Pesa zenye nakupatia unapeleka wapi?
Kwani nakaa aje?
Ha?
Bana, unajua hizo ndio vitu sipendangu. Unanifanya na feel ni kama mimi ni mtoto.
Sasa kupenda utabidi upende tu. Hata kama upendangi itabidi upende.
Sasa nini? Okay, nini imekuleta hapa?
Sasa ni maisha gani hii ni maisha gani unakaa sasa?
Reason yenye imekuleta kwa?
Ja MJengo, ona.
Si ni maisha yangu, sinapumua ndio muhimu.
Ona. Ha?
Sinapumua, hiyo ndio umuhimu ya maisha.
Unapelekanga wapi pesa? Ja MJengo, nimekuambia vizuri, shilingi 700.
Pesa gani ndio?
Mtu ukilipa mtu shilingi 700 Nairobi hii, huyo mtu ukienda kumwangalia ana apartment, wewe una nini? Bado ona, ona, ona. Ona.
Bana, unajua
Hii ni bendera ya Arsenal ama ni curtain ya Arsenal?
kuna heshima ndogo sipendangi. Juu unanilipanga 700 unakuja kuni advise juu ya 700.
Hapana. Hapana, hapana.
700 nitapanga nayo maisha gani?
Ja MJengo, kuna watu wanalipo 400.
Wacha walipwe 400. Mimi 700 juu unanilipanga 700 unakuja kuni ni advise.
Hii wiki yote nazungukia watu wenye wanafanya kazi na mimi.
So nini na sai badala uniongeze mshahara unakuja kuni advise vile nafaa kutumia 700.
Kwa kazi gani?
Hiyo 700 mama Githeri mbona juzi umekata nusu. Nataka kuweka nini? Nataka kuhama na nini? Bana, let me live my life bwana. Kuwa boss kama wewe ni boss, usikuja advisor, wacha kutafuta kazi mingi. The big question, hata wewe na milioni yako siwezi kuja kukuadvise. Na mimi sijakulilia na lala njaa. Ndio hii kitanda, ndio hii hata ni curtain ya Arsenal. Mi niko hadi na meza ya kioo. Mi ni have invested enough bwana, usinione hivi.
Jamani, uliba tairi za nani hizi? Hii ni tairi za nani?
Si ati tiles, hii ni design. Ni ama interior designer bwana.
Hii nani ali huyu tairi uliba za nani hizi?
Mi hiyo michezo sipendangi. Kama wewe ni boss wangu, be a boss.
Ha?
Si ati unakuja kuni advise juu unanilipanga 700. Ati wewe watu wanaishi huko.
Sasa utaki advice.
Hiyo ni advice gani ndugu yangu? Si unilipe 2000 per day ndio ni advice. Niweke pesa nyingine kwa bank ni nini?
Wewe unajua engineer analipa pesa ngapi?
700 utaweka nini kwa saving? Engineer analipa pesa ngapi?
Unataka 2000.
Mimi hiyo michezo sipendi.
2000 mtu wa mkono analipa 2000.
Na hiyo ni heshima ndogo bosi. Hata kama bwana usini advice juu umeniandika kazi.
Kwani State House? Hata State House hawalipi hivyo.
Me I have my experience. Ninaweza fanya kazi kwa kampuni nyingine.
Hizi ni kofia yangu umechukua.
Hiyo ndio madharau sipendangi.
Hizi ni kofia yangu umechukua.
Hii kofia ilikuwa huko na imepasuka ndio hii. Kofia sijakula ndio hii.
Sasa utaki ni kwa advice aje uko na kofia yangu?
Unani advise aje na unanilipa pesa kidogo?
Ha?
700 per day, 700. Na hiyo pesa pia inakaa.
Na hii ni charger yangu ya laptop, si ndio?
Hii ni chaja ya laptop aje? Ni si hii chaja ulisema kwa ofisi pale imeharibika sasa, ama ni kutafuta tu mtu maneno nifukuze kazi? Ama unataka kunifukuza kazi? Kuna mtu wako wengine unataka kwa
Ja Mjengo, sipendi maisha yenye
Sijaiona hata sahii nikienda na wewe kwa ofisi ya labor. Unajua utanilipa pesa mingi sana ya serikali.
Ofisi gani ya leba?
Unanifuata kwa nyumba yangu unani advise vitu hazi make sense.
Unajua ofisi ya leba?
Eh.
Ushaikanyaga ofisi ya leba?
Mimi sipendi hiyo michabo and I know my right as a worker, as a mtu wa kibarua.
Right yako ni gani?
If I take you to court sahi, utalipa pesa mingi sana. Eh, wewe unijui.
Ati koti.
Eh. Bana mi kwetu kuna maloya.
Eh?
Kuna maloya hivi wamepanga line hivi. Hata mi nilikuwa lawyer kitambo.
Hii ndio maisha ya lawyer.
Eh.
Ati ulikuwa lawyer kitambo.
Wewe unijui.
Alafu nini kafanyika?
Kwani nilikuwa nataka kukua nini? Si ni lawyer?
Nini kafanyika? Ulikuwa unataka kuwa lawyer.
I wanted to be a lawyer. If it was not the community, mi ningekuwa lawyer ndugu yangu. Usinione hivi. Ni relatives tu.
Hii ni kitu yangu uliiba kwa nini kwa mjengo, si ndio? Kwa site.
Hiyo tabia ya boss kukuja kwa nyumba ya mtu juu na nilipanga 700.
Ha?
Usiwahi ni advice juu ya 700, my brother. Na hiyo ni heshima ndogo kabisa. You rather do the do before the do does and terminate me.
Uone ukikosa kazi Monday,
700 ni kitu ya kukuja kujipange jipange. Unataka kupanga nini?
jipange na maisha.
Ukishapanga kama sapa peke yake 200, nikishapanga pesa imeisha. Napanga nini?
Wacha kumalizia pesa kwa tumbo, jipange na maisha.
Tumbo yangu ndio nitaenda nayo.
Unadhania sisi tungekula venye unakula tungekuwa penye tuko hapa?
Kuna kitu ya si hii nyumba nitawacha. Hakuna hii dunia watu wanaenda tu na tumbo.
Utawacha hii miaka 4 yenye umekaa hapo hujaitoka, utaenda wapi?
I'm planning my life. I have big plans.
Which life?
That is very wrong bwana. Heshimu nyumba yangu bwana. Vile na heshimungi simiti yako siibi. Heshimu nyumba yangu.
Na vitu zenye ziko zangu hapo kuja nazo kesho.
Hiyo ni kusorora nyumba yangu vibaya.
Uniletee vitu zangu kesho.
Uniandika kazi ya 700 doesn't mean you bought my birthright.
Siwezi endelea kukaa na mtu mwenye haja.
Eh, I'm not your property.
No, siwezi endelea kukaa na mtu mwenye hajipangi maisha.
And advice material zako na kokoto, sio mimi.
Simande tutakutana. Na hii ni chupa yangu pia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hii ni chupa yangu, sijui ulitoa wapi.
Si hizi vitu unawachanga huko.
Waacha kuokota okota vitu zangu kwa mjengo wewe.
Si unawachanga hizi vitu.
Wewe, wewe. Chukua vitu zangu.
Bana, hapa sio site, hapa ni nyumba yangu.
Nikuone tena ukichukua vitu zangu kwa mjengo.
Juu hata sahii nikitoa silaha, hiyo kesi haitaenda mbali.
Silaha gani?
Eh.
Umeanza kuwa jambazi hapa.
Yaani mtu unakuja kuni advise juu ya 700 ya change, nahisi aje, unahisi aje?
Wewe. Nikuone tena, nikuone tena umechukua kitu yangu. Nikuone.
Kwani nahisi aje?
Monday nitakutana na wewe utajua hujui.
Si hata wakina Chaba huko wanaongea wakiklik wanahisi kwa msitu.
Wewe ongea tu.
Acha kuniletea bwana.
Ongea tu ukae hapo.
Kaa na hiyo kazi yako.
Sawa tu, wewe ongea.